Wizara ya Usalama wa Kitaifa imesema Wakenya katika siku zijazo watapokea mara moja vitambulisho wakishafika umri wa miaka 18 kuambatana na data ambayo serikali itakuwa imekusanya tangu kuzaliwa kwao.
Huku akitetea kuondolewa kwa uchunguzi wa wanaotuma maombi ya vitambulisho kutoka kaskazini ya Kenya, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen alisema mbinu hiyo mpya inajumuisha ukusanyaji wa deta tangu kuzaliwa inanuia kushughulikia suala la usalama.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen, baada ya mkutano na maafisa wa ngazi za juu kwenye wizara hiyo, alirejelea hatua zilizopigwa katika kipindi cha nusu muhula wa serikali katika hoteli ya Simba Lodge Naivasha. Alisema tathmini ya Wakenya wote itaanza pindi baada ya kuzaliwa ili kutoa nafasi ya kurahisisha utoaji wa vitambulisho.
The processes that we are going to apply now in terms of identifying who has got an ID, who has not got, is to leverage on the existing data across the board to establish who you are.
Na shirika la ndege humu nchini Kenya Airways limeshirikiana na chuo kikuu cha London Metropolitan kufanyia mageuzi mafunzo ya kuendesha ndege. Shughuli ya kutiwa saini kwa mkataba huo ilishuhudiwa na waziri wa elimu Julius Ogamba.
Encouraging this collaboration because then what it does, it means that our professionals who are graduating and going to work in industry are already completely job ready and they do not need to be retrained.
Katika kaunti ya Kiambu, karibu wafanyabiashara 200 wenye biashara ndogo katika mji wa Kiambu waliopoteza mali yao baada ya tukio la moto la wiki iliyopita wamepokea msaada wa kifedha wa shilingi milioni 5 kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo.
Tuko na gari zingine tatu kwa miezi 2 tutakuwa tumeziongeza tuwe na gari 11 tayari ziko kule kwa garage, tunamaliza mambo kidogo.
Kwingineko, wabuni sera katika serikali ya kitaifa na zile za magatuzi wanakabiliwa na changamoto za kuibuka na mipango ya kuhamasisha na kuwasaidia wanawake kujikuza kiuchumi baada ya ugonjwa wa COVID-19.
Women, especially older women, disabled women and younger women need to be assured of a certain income. And this brings me to the point of unpaid work. Our mothers and sisters and grandmothers are doing so much work that enables our economies survive.
Wakati huo huo, wanamuziki kutoka kaunti za Nyamira na Kisii wamelalamika ukosefu wa mirabaha kutokana na kazi yao ya ubunifu mitandaoni. Wasanii hao wanatoa wito kwa bodi ya haki miliki nchini kusaidia kugeuza talanta zao kuwa endelevu na zenye kuleta natija.
Have this program to bring that into their perspective so that they can be able to understand how they can be able to commercialize their work.
Katika kaunti ya Lamu, jamii ya Mkunumbi inatoa wito kwa serikali kuingilia kati kwenye mzozo uliozuka baina yao na mwekezaji wa kibinafsi kuhusiana na matumizi ya bahari Hindi. Haya ni baada ya mvuvi mmoja kudaiwa kushambuliwa na kupigwa na wafanyikazi wa mwekezaji huyo.
Wafanyaji kazi wake juzi wamempiga mvuvi wetu mmoja mpaka karibu kumuua, ako Mpeketoni hospitali, na saa hii leo nasikia asafirishwa apelekwa Malindi. Mpaka sasa twashangaa serikali haijachukua hatua yoyote.
Martini Maslin, Darubini.